Zaidi ya vijana 2000 waliofuzu kwenye nyanja mbalimbali katika kaunti ya Kisumu wamepata afueni baada ya shirika lisilo la kiserikali kuwasajili ili kupata mafunzo ya namna ya kuendeleza biashara mitandaoni. Kulingana na maafisa kutoka shirika hilo la Kigen, mafunzo hayo yanatoa nafasi kwa vijana kubuni ajira zaidi ili kujukumika ama kujikimu kimaisha. Mradi huu unafika eneo hilo wakati huu mji wa Kisumu unatajwa kuwa miongoni mwa miji inayozidi kuripoti visa vya juu vya uhalifu kutokana na ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana.
Data you are wasting on TikTok, Facebook, just use it. It creates employment. You earn your money through your phone. It's something legit. It helped me to pay my bills, my fee. VML is a good company.
Tangu niingie hapo, at least nimekuwa na mabadiliko juu kulipa fee ilikuwa kizungumkuti kiasi, lakini kwa saa hizi nikiwa kwa VML at least naweza pata pesa kidogo kidogo.
Now we have employed 540,000, that is half a million people, Kenyans who are jobless, who did not have any purpose in this life, and we are still recruiting more because the aim is in the next 3-4 years, we should employ at least 3 million people.
Na magavana kutoka kaunti zinazopatikana katika maeneo kame na nusu kame.